Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Leo katika kona ya afya tuko na mtaalamu wa masuala ya kujitambua. Unaweza ukawa uko hapa duniani lakini hujitambui wewe ni nani. Watu wengi huwa wananiuliza, daktari, nini hasa kinachokufanya kila siku usichoke kitu unachokifanya? Yaweza kuwa ni kwa sababu najitambua au sijitambui katika kiwango kile ambacho kinatakiwa. Leo mtaalamu wetu wa masuala haya ya kujitambua, Bwana Ibrahim Bashe. Karibu sana rafiki yangu.
Asante, asante dokta, nashukuru sana.
Nimekuwa nikitamani sana siku moja tuwe na wewe hapa studioni, hatimaye imekuwa.
Tupige story mbili tatu. Asante sana, asante sana.
Watu tuko hapa duniani hatujitambui tumeletwa kuja kufanya nini duniani.
Kabisa kabisa.
Kuna umuhimu wa kujitambua?
Yes, kwa sababu mfumo wa maisha ya binadamu unaingiliana na nadharia nzima ya kujitambua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo binadamu asipojitambua ni sawasawa na mtu anaishi kwenye box, alafu maisha yake yote yako ndani ya boksi, hajui kinachoendelea nje.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo zile four angle za box zile ndo zinazodetermine maisha yake, lakini nje ya lile box kuna vitu vingi sana vinaendelea, lakini kafungwa ndani.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kwa kifupi, asiyejitambua ndio tunaweza tukatumia huu mfano.
Okay. Nadhani kutojitambua kwa binadamu kusudio lake la kuwa hapa duniani inaweza ikawa pia ni mojawapo ya sababu ambazo zinaweza sababisha hii mada yetu ya leo ambayo ni msongo wa mawazo.
Yes. Exactly.
Siku ya leo tutapenda utusaidie katika hili. Binadamu tunakumbwa na swala kubwa la msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo imekuwa ni janga sana.
La taifa.
Wewe kwa mtazamo wako unaona to what extent jamii yetu iko katika msongo wa mawazo?
Msongo wa mawazo actually ni kimombo wanaita stress.
Ndio.
Na limezoeleka sana hata mtaani sisi tunasema na stress na stress na stress na stress, lakini ukimbana hasa mtu ukimwambia stress ni nini, kuna kamkanganyiko kanaanza kutokea na shida inaanza kutokea hapo mtu kuelewa stress ni nini.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo msongo wa mawazo kama neno jenyewe lilivyokuja, msongo, yani maana yake ni concentration ya kitu, kitu kilichojaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunavyosema msongo ni ule mkusanyiko wa mawazo au fikra nyingi katika ubongo wa binadamu ambao aidha kwa kuiona hatari au kwa kuiwaza hatari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake anapata stress inayoambatana na mawazo.
Mm.
Kwa hiyo mawazo yanapokuwa mengi tunasema msongo wa mawazo.
Kwa kiwango gani unafikiria jamii iko katika stress au jamii haipo katika stress au ina affect watu katika kiwango gani?
Stress watu wa aina gani?
Ndio.
Jamii actually, binadamu sasa hivi tuna evolve kutoka kwenye maisha yale tuloyazoea ya wazee wetu kuja katika wanaita sedentary lifestyle, kuishi maisha ya mjini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wazee wetu maisha waliokuwa wameishi yalikuwa less stressful, yalikuwa yana msongo wa mawazo lakini unaodhibitika.
Mm-hmm. Okay.
Lakini kizazi chetu cha sasa hivi ambacho 90% tunaishi mijini, maisha ya utandawazi, maana yake ni kwamba toka unapoamka asubuhi mpaka unaporudi kulala usiku, una fakta nyingi sana ambazo unakutana nazo, zina uwezo wa kukutrigger, zina uwezo wa kuamsha
Maisha ya utandawazi. Mm. Mm. Kwa hiyo Bwana Ibra, unataka kuniambia kwamba asilimia kubwa ya watu leo hii katika jamii yetu wako katika msongo wa mawazo kutokana na lifestyle yetu tunayoishi siku zote.
lifestyle. Kabisa, na sio asilimia, it's almost 90%.
Okay. Na nini maana halisi ya neno stress au msongo wa mawazo?
Stress kwa kupita pita kwangu, kwa sababu tunaishi nayo wote.
Mm.
Binadamu tunazaliwa kwenye jamii, tumezungukwa na jamii.
Mm. Mm.
Na bahati nzuri tunavokuwa katika familia zetu, hakuna mtu anayekufundisha jinsi ya kudili na stress, isipokuwa unaenda unadili nayo wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Mm.
Kifupi na kwa muhtasari, stress ni kile kitendo cha mwili kuwa nje ya utaratibu wake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo it's an imbalance of the human body.
Mhm.
Ndo Tafsiri kwa muhtasari, kwa kifupi sana, kwa sababu binadamu tunategemea awe katika hali ya utulivu, katika hali ya relaxation, ili viungo vyake vyote vya mwili, mfumo wake wa fahamu uwe katika hali ya utaratibu.
Mm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Inaitwa baseline.
Okay.
Kwa hiyo unapotoka kwenye ile hali,
Mm.
kitaalamu ndio sio tunaita, wanaita stress.
Stress. Unaweza ukaniambia hata hizi microphone zangu zinaweza zikawa zinaniletea stress au nguo nilizovaa zinaweza zikawa zinaniletea stress?
Sasa umeona hapo ngozi zinaweza kukuletea stress, si unawaza watu wanakuangalia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo wanaokuangalia wana uwezo wa kugenerate wewe mawazo yako, hawa wanaoniangalia, kwa sababu kila mtu anapenda avae amependeza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo stress itakuja utakapolishape sasa mawazo yako kuhusiana na kile ulichokivaa.
Okay. Okay. Nilitaka kukuuliza kwamba kama msongo wa mawazo tunasema ni stress, na umeeleza kwamba ni ile hali ya kutokuwa katika hali ya utulivu, yani mwili uko katika imbalanced state.
Yeah.
Nini kinyume cha stress?
Kinyume cha stress maana yake ni mwili kuwa katika hali yake ya utulivu ambayo watu wengi tunaita resting and happy.
Hali ya utulivu. Mhm. Okay.
Umeelewa eh? I cannot, siwezi kudefine kwamba sawa, tunaweza tukasema kinyume cha stress ni furaha, lakini furaha pia ni nadharia pana sana.
Mhm. Mhm.
It's a very complicated concept.
Inamaanisha nini?
Yani namaanisha kwamba itatutoa kwenye hoja ya stress.
Kidogo tu.
Yani ukiwa na furaha ukoje? Yani ili udefine kwamba Dr. Boaz leo nina furaha.
Mimi natafsiri kikawaida ni kutokuwa katika stress. Napokuwa sijavurugwa na kitu chochote ambacho hakijanihamisha kwenye uhalisia wangu, hapo ndo nasema kwamba nina furaha.
Una furaha.
Yes.
Okay, kwa hiyo maana yake ukiwa katika baseline, katika hali yako ambayo ya utulivu, umerelax, hiyo ndo furaha.
Yes. Ndio. Yes, mimi natafsiri hivyo.
Okay, furaha kama ulivyosema, jamii yetu imeijengea utaratibu.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Ya kudefine furaha ni nini.
Mhm.
Kwa sababu gani? Imetengeneza mazingira ya kutengeneza kitu kinaitwa expectation.
Mm.
Sawa eh? Yani sawa sawa na wewe ukiwa kwenye baseline yako ulioniambia, nikakwambia kwamba Dr.
Mm.
Boaz tunatakiwa tutengeze kliniki 10 za aina hii, nimesha kuexcite, si ndio eh?
Mm. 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 Mm.
Aha, lakini sisi toka tunakuwa mfumo wetu wa jamii hujatutengenezea tujue furaha ni nini.
Mm.
Kwa mtazamo wangu mimi, neno furaha ni kuwa present.
Mm. Mhm.
Sawa eh?
Ukiwa unamaanisha nini kwa lugha yetu?
Nikiwa namaanisha kwamba jamii yetu sisi tumetengenezewa furaha kuitafuta. Mimi naamini furaha unapaswa kuwa nayo muda wote, sio uitengeneze au uitarajie.
Mhm.
Yani hemu imagine tumepelekwa kindergarten.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kindergarten tunawaandaa watoto kwa ajili ya kwenda darasa la kwanza, si ndio eh?
Mm. Mm.
Maana yake tumewatengenezea expectation. Kwa hiyo maana yake mtoto jiandae, wewe unatakiwa umalize kindergarten ufaulu kwenda la kwanza.
Mm. Mm.
Anapoingia la kwanza anaandaliwa mazingira ya kwenda O level.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Umeona tunavyoairisha.
Nishaelewa.
O level kwenda form 5 na 6. Form 5 na 6 chuo.
Mm.
Yuko chuo anawaza ajira.
Mm.
Akimaliza akipata ajira anawaza mshahara.
Mhm. Mm.
Akishapata mshahara anawaza retirement, familia, kujenga nyumba.
Another familia. Mm.
Paka by the time wanastaafu yuko miserable. So kumuuliza, are you happy? Kwa sababu society ndio imestructure iwe hivyo. Ndio maana asilimia kubwa ya watu exactly.
Hatuko happy kwa sababu muda wote tuna struggle.
Kwa hiyo tuna struggle. Kwa hiyo that's another topic which I think tutaipanga tuje tuiongelee vizuri. Lakini turudi kwenye stress.
Kwa nini wewe umekuwa concerned sana na kushughulika na mambo ya stress? Siku zote nimekuwa nikiona hata masomo yako katika YouTube channel yako ya Jitambue, nimekuwa nikiona unafundisha sana juu ya mambo ya stress.
Ya stress. Yeah.
Ushawahi kukutana na hali kama hii katika maisha yako?
Yes.
Na tunapenda kidogo tuweze kufahamu zaidi nini ambacho kilijiri katika maisha yako.
Yes. Uweze. Mi toka nakuwa tumekuzwa katika very stressful environment. Mi naamini tulikuwa tunatupiwa mambo mengi sana na jamii pamoja na mfumo uliokuwepo.
Okay. Mm.
Mfano, nimechelewa namba shule, maana yake naenda moyo unadunda.
Mm. Yes, of course.
Sawa eh? Yeah. Ninaingia darasani, Somo la kwanza ni hesabati. Mwalimu anaingia, moyo unadunda. Kwa sababu gani?
Ehe.
Jana aliacha assignment maswali 50.
Mm.
Mimi ni mtoto, nimecheza, sikufanya, moyo unadunda.
Mm. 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 Okay.
Cha pili, nimechelewa loko, kuna fimbo.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Moyo unadunda.
Mm.
Kwa hizo zote ni stress, lakini mimi sizielewi.
Mm.
Kwa hiyo nimetoka vile, tunatoka pale, unaingia chuo. Vile vile lecturer anaingia, moyo una test ya UE.
Unadunda. Unadunda.
Unatoka pale unaingia mtaani, kunatakiwa ufanye interview, moyo. Ukitoka pale unafanya kazi, una bosi, ukimwona bado unashtuka.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu kwa kinaniumiza, why am I reacting this way? Kwa nini ninakuwa hivi? Why am I, yani kwa nini sasa sijisikii, siwi na furaha muda wote?
Muda wote moyo unadunda.
Yani kwa hiyo sasa ndo nikaanza jamii ninayoiangalia ni kitu cha kawaida. Na ubaya wa jamii yetu ni tabu kuongea masuala ya stress. Kwa hiyo hicho ndo kini trigger kuweza kufuatilia, kufanya research, kuweza kusoma, kuweza kujua stress ni nini na why binadamu tuna react hivi katika mazingira ambayo yanakuwa yametuzunguka. Kwa hiyo the way anavyorespond na zile stress mtoto na mazingira yaliyomzunguka ndio yanammold aje kuwa ni mtu wa aina gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akizunguka katika mazingira ambayo muda wote mtoto anapasivu ni hatari, ni hatari, ni hatari, maana yake unamsubject kwenye stress ya muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo matokeo yake mwili unaanza kuadapt na kutengeneza mechanism za kukopi na hiyo stress ya hayo mazingira.
Yale mazingira.
Kwa hiyo anapokuwa mtu mkubwa tayari kishatengeneza utaratibu, ameshakuwa aina fulani ya mtu kutokana na yale mazingira ambayo amekuzwa nayo.
Okay.
Nadhani
Unajua katika hali ya kawaida mambo ambayo ulikuwa unayazungumzia watu wengi tunachukuliaga poa. Hatujui kwamba yana impact kubwa kiasi gani katika miili yetu.
naam. Yes.
Lakini kitu ambacho kimenishangaza ni jinsi gani ambavyo ulijaribu kujifuatilia wewe mwenyewe na kuona kwamba kumbe haya maswala yanaweza yakaleta negative impact kwenye mwili wako hata in the future na unatakiwa kuyafanyia kazi.
Yes.
Ni dalili gani ambazo mtu anaweza akajitafsiri ya kwamba inaweza kuwa katika hali hii ninapitia stress na ninahitaji kufanya mbinu moja au nyingine kuondoka katika hii hali ili isije ikaleta madhara makubwa zaidi hapo baadaye?
Sawa. Sawa dokta. Dokta, mi naomba kwanza, hii mada ni nyeti.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nidadavue kidogo step kwa step ili anayenisikiliza au anayetuangalia aweze kupata faida.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo binadamu tulivyoumbwa sisi na Mwenyezi Mungu, tuna mifumo rasmi inayotawala ulinganifu na ufanyaji kazi wa miili yetu
Mm. Mm.
naturally.
Yes.
Uzuri we ni daktari, ni rahisi kuelewa ninachokisema.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kimombo huo mfumo unaitwa autonomic nervous system.
Yes.
Yes, wanaita autonomic nervous system. Ni mfumo ambao unatawala functionality, kazi zote za mwili wa binadamu. Ndani ya huo mfumo wa autonomic nervous system kuna mifumo mikubwa miwili.
Mm.
Kwa hiyo the primary function wanasema of the autonomic nervous system ni homeostasis.
Mm. Mm.
Ni ile hali ya mwili kuwa katika balance.
Katika hali ya kawaida.
Katika hali ya kawaida.
Mm.
Nadhani homeostasis nalijua hilo.
Mm.
Kwa hiyo maana yake mwili wako ukiwa katika hali ya kawaida, kwa hiyo ndio ita control digestion, mfumo wa mchakato wa chakula, metabolism, mfumo wa kutoaji taka katika mwili, sexual arousal, temperature ya mwili, moyo unavyofanya kazi, kila kitu.
Mm.
Sasa kuna mifumo miwili ndani ya huu mfumo ambayo yote iko automatic na inafanya kazi bila sisi kujua.
Ndio. Mm.
Ndio maana unaweza ukapitia usingizi, moyo unapiga, digestion inaendelea, kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo mfumo wa kwanza unaitwa parasympathetic nervous system.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Na sympathetic nervous system iko miwili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huu parasympathetic nervous system
Mm.
ni mfumo ambao ndo ule ambao wewe umesema ukiwa na furaha unakuwa nao.
Mm.
Maana yake una operate ndani ya parasympathetic nervous system, hali ya utulivu.
Hali ya utulivu inatuliza mwili.
Exact. Kwa hiyo hapo ndo wanasema ni it's a rest and digest process ina take place, au kitaalam zaidi tunasema ni kipindi ambacho you feed na kubreed biologically kizazi kiweze kwenda, kwa sababu uko calm and relaxed.
Mm. Mm. Yeah, okay. Okay. Mm. Yes. Yes.
Maana yake ni kwamba kipindi hicho sasa upo katika parasympathetic nervous system.
Yes.
Ya pili, ina reduce heartbeat, mapigo ya moyo yanatulia, muscles zina relax, na we mwenyewe mfumo wako unatulia. Kwa hiyo hiyo ndo parasympathetic nervous system. Sasa tunarudi kwa baba lao, mimi naliita, inaitwa sympathetic nervous system, na hapa ndo stress sasa tunapoiongelea.
Mm. Mm. Mm.
Hapo tumeona mwili katika hali ya utulivu, umerelax, una bodily function zote zinafanya katika hali ya utulivu.
Mm. Ndio.
Sasa binadamu amezungukwa na hatari muda wote, na kama unavyojua tumeevolve tukitoka kwenye jungle, yani asilimia 99 ya maisha yetu tumeishi porini binadamu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa lazima binadamu Mwenyezi Mungu amuumbie mfumo wa kuweza kujicontrol au kupambana na hatari, ndio inaitwa fight or flight response.
Mm. Mm.
Nadhani ushaisikia hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo inaitwa sympathetic nervous system. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao binadamu anapoona hatari, anapoona na inapotokea hatari, huu mfumo automatically una kick in, ina activate sympathetic nervous system which can cause several things to happen in a human body.
Hatari. Mm.
Kwa hiyo mfumo unapo kick in katika mwili wa binadamu, maana yake kuna vitu vingi vinatokea kwa wakati mmoja ili binadamu aweze kujikinga na hatari iliyo mbele yake au ile anayoiwaza.
Ndio.
Ubongo wa binadamu wenyewe hautambui ile hatari iko mbele, yani you can activate ubaya wa sympathetic nervous system. Una uwezo wa kuiactivate kwa kutumia fikra tu, ukaingia katika ukaingia katika mode ya stress ya mwili.
Okay.
Ehe, wazo tu lika activate stress response yako ambayo ndo sympathetic nervous system.
Mm. System.
Sasa unapokuwa katika ile hali ya hatari, Mwenyezi Mungu ametuumbia huu mfumo una kick in bila we kujua. Kwa hiyo cha kwanza utakachofanya, effect yake na hii ni journal ya Marekani na scientific proved kwamba hizi reaction zote zinatokea kwenye mwili binadamu anapopata stress au anapoweza kuiona hatari.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo cha kwanza, pupils za eye zinakuwa kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa sababu gani? Zinatakiwa zilete mwanga mwingi
Ili uweze kukimbia adui.
uweze kukimbia adui, ili uweze kukimbia hatari.
Mm. Mm.
Cha pili, heart ina increase, mapigo ya moyo yanaenda haraka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? To improve the delivery of oxygen to the other parts of the human body, ili kuitawanya oxygen katika mwili.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe bwana, tunaashumu upo kwenye hatari, katokea simba, umemwona, unaandaliwa.
Unaandaliwa.
Ndio ile sasa tunasema moyo unapiga pa mtaani sisi huko sasa. Yani umemwona mwalimu, roho imepiga moyo umepiga pa, ndio tunasema hivyo.
Eh.
Lakini hapo umeactivate sympathetic nervous system, umenielewa eh?
Yes, of course. Mm.
Stress response system imesha kick in.
Ndio.
Cha tatu, lungs, mapafu yana relax, unahema haraka, umenielewa eh? Kwa ajili ya kupeleka hewa kwenye muscles, to improve oxygen delivery kwenye lungs.
Mm.
Digestive tract inakuwa shut down.
Mm. Mm.
Mfumo wa chakula, wa mmeng'enyo wa chakula unasimamishwa ghafla. Huyu bwana yupo kwenye hatari. Hii nguvu ya kuendelea kuchakata chakula chake hatuhitaji saizi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna simba nje.
Mm.
Ndo tumbo ile, umeona hatari ya ghafla, unakwambia tumbo limekukata.
Mm.
You supposed to defecate ili kupunguza level ya stress kwenye mwili, upambane na hatari.
Mm.
Liver ina activate energy store ili iongeze katika blood, upate
Mm. Yes, kutokuwa na pouring kubwa ya sukari kwenye damu.
kwenye damu kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Upate nguvu.
Mimi ndo baada ya kuja kugundua hichi kitu nikasema kwamba kwa hiyo ninapotoka nyumbani kwangu ninaendesha gari, mtu akaja akanichomekea mbele, Nikapiga breki ya haraka.
Mhm. Mm. Mm.
Moyo ukalipuka.
Eh.
Umenielewa? Nikahisi na nguvu, nikafungua gari nikaenda kupambana.
Eh. Eh.
Maana yake sympathetic nervous system inafanya kazi.
Inafanya kazi. Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Nikitoka hapo bosi kanikera ofisini, nikachukia, nikajaa huzuni, sympathetic nervous system imeactivate.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nikavuta picha miaka 30 nyuma, toka mtoto. It's the system ambayo na iactivate na iactivate na iactivate. Ndio tunaita stress. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sisi tunaoishi maisha ya mjini, maana yake tumezungukwa na stress. Kwa hiyo tuna activate SNPs muda wote.
Mm.
Mwili upo katika gia ya survival.
Ya kupambana na adui na hatari muda wote.
Na hatari. Hatari iwepo au wewe uimagine. Sasa vuta picha, kuna mtu ofisini, bosi wake ni source ya stress. Kwa hiyo ana activate sympathetic nervous system muda wote.
Muda wote.
Mume ni source ya stress, mke source ya stress, watoto source ya stress, nje anapotoka source ya stress. Au je, kwa wewe daktari, mwili wetu are we allow, yani kwamba mwili wetu umetengenezwa kwa kupokea hizi rush za hormones for this long time, for this long period of time
Mm. Haitakiwi kwa sababu ukiwa katika mazingira yale kwa muda mrefu lazima uathiri karibia mifumo yote katika mwili wa binadamu.
katika mwili wa binadamu? Na sasa jamii yetu inachukulia, hatulijadili hili jambo.
Yaani nachukulia poa. Ulivyokuwa unaongea hizo dalili za msongo wa mawazo, umenikumbusha kuna kijana mmoja ana miaka 24 alikuja analalamika na tatizo la kukosa hisia za tendo la ndoa.
Ndio. Yes.
Akaniambia, mimi changamoto ninayoipata ni kwamba napokuwa niko na mpenzi wangu tuko bichi, tunakuwa tuko vizuri kabisa.
Yes.
Yaani kila kitu kinakuwa kiko function.
Yeah.
Lakini anaponiambia tu leo tukitoka huku tukafanye kitu fulani, anasizi kabisa, anaanza kutetemeka, mikono inajaa jasho.
Anasizi.
Hapo ndo sympathetic inafanya kazi.
Sympathetic nervous system imesha kick in.
Sasa mimi nikamwambia yaweza kuwa wewe hauna any biological problem kwenye mwili wako, hauna any, lakini una tatizo jingine ambalo linakuparalyze, ambayo ndo hicho kitu ulichokuwa unazungumza, stress.
Sawa sawa. Mwili. Sawa sawa, exactly.
Kwa hiyo nadhani kwa mazungumzo yako sasa inadhihirisha ya kwamba watu wengi tunapitia katika stress, na kwa hali nyingine ni kwamba ni kazi sana mtu kuishi bila stress.
Yes. You cannot avoid it. Ndo maana Mungu
Kwa scenario ile kwamba unatoka nyumbani unakutana na mtu anataka kukugonga, bodaboda anataka kukugonga.
yani kwa sisi wa Dar es Salaam, bodaboda kachomeka. Pale mbele kuna mtu kaingiza gari tayari. Alafu cha pili umechelewa kazini. Foleni ukiangalia ni mlolongo mrefu. Muda umeenda, bosi anakusubiri.
Yes, of course.
Kwa hiyo hayo mazingira yote yana activate mfumo wa stress response.
Nini hasa madhara ya stress ambayo hata we mwenyewe yalikusibu mpaka hasa ukaamua kuanza kufundisha watu namna gani ya kuweza kuondokana na stress?
Hakuna mtu anayependa stress. Ndio maana binadamu asubuhi mpaka jua lazama ana avoid stress, yani anapambana asikumbane na stressor. Lakini wote tunapenda tuwe kwenye homeostasis.
Yes, tuwe normal.
Tuwe normal, tuwe katika hali ya relax and easy. Lakini dunia tulioambiwa na Mungu haiko hivyo.
Dunia ya misukosuko, dunia ya kupambana, dunia ya sympathetic.
Dunia ya kupambana. Exactly. Kwa hiyo sasa nilitaka kwanza niweze kujua physiological mfumo wetu wa mwili unavyoreact napopata stress. Ni nini hasa hichi kitu? Unaporeact kwa stress for a very long time, ndio tunapodevelop magonjwa ya kisaikolojia. Magonjwa ya kisaikolojia tunapodevelop, tunapodili na stress kwa muda mrefu. Kwa hiyo anayedili mtu na stress muda mrefu, maana yake tunategemea mbeleni atasumbuliwa na depression. Umenielewa? Atasumbuliwa na panic attack. Atasumbuliwa na anxiety. Anxiety tunaita ni magonjwa ya mfadhaiko.
Ehe. Panic attack ni ile hofu ya ghafla ambayo mtu anaweza akawa nayo.
Kuna kitu hapa nimejifunza cha muhimu sana. Umesema kwamba ili uweze kujua namna gani pia unaweza ukahandle stress, lazima kwanza ujue nini kinachotokea kwenye mwili.
Yes.
Ukishajua nini kinachotokea baada ya bodaboda kutaka kukugonga, what going on kwenye mwili wako, unaweza ukajua sasa kwamba nini ufanye ili usiweze kureact au kuendeleza ile hali.
Yes. Yeah, yani hapo sasa ndio tunakuja kwenye nadharia ya utambuzi. Tunapoongelea jitambue.
Okay, ujitambue nini kinachoendelea kwenye mwili.
Kina exact. Unapoongelea utambuzi ndio maana yake tunaongelea self awareness. Umeelewa? Unapoongelea self awareness ni kile kitendo cha binadamu kuweza kujitambua yeye, na huu nao ni mjadala mwingine ambao tutawatengenezea watazamaji, ambao utaanza kuweza kuwauliza huko huko wakiwa nyumbani. Kwa sababu Dr. Boaz, mtu akija akakuuliza Dr. Boaz wewe ni nani? Unamjibuje?
Nitamjibu mimi ni daktari.
Kwa hiyo ana probe another question. Anauliza, anakuambia tuashumu tunakitoa hicho cheo. Tumeitoa MD, we nani?
Nitamjibu bado kwamba mimi
Umeona? Kwa hiyo complication inaanzia hapo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nikiwa niko form 4. Niko form 4 naelekea form 6. Kuna mtu aliniuliza, akaniuliza, ndo chimbuko la mimi kupenda masuala ya self awareness. Aliniuliza, we ni nani? Kama kawaida, mi bravana, unaniulizaje mi ni nani? Kama normal reaction ambayo mtu ataniuliza. Akaambia no, tuassume tu tunatoa jina. Let's assume you are not Ibra. Akasema nabaki mimi tu, mimi tu, mimi tu kama nilivyo. Umeelewa? Akaniambia wow, kwa hiyo mdogo wangu you need to think bigger than that. Yaani ujue kwamba kuna kitu kiliko kikubwa zaidi ya jina, vyeo, mwili ulioubeba huko, kwa sababu tuna uwezo wa kukata miguu hii miwili ukabaki, ukatoa hii mikono ukabaki. Kuna watu ukasurvive hata kwa liver ya mtu, lakini Boaz yuko pale pale, si ndio? Kwa hiyo huu nenyewe ni mada ambayo it will need time, tutakuja kuijadili. Lakini miongoni mwa njia ya kwanza ya kuweza kudili na stress ndio hiyo, kujitambua.
Kujitambua.
Kwa hiyo maana yake unapoanza kutambua physiological reaction za stress, kwa hiyo una uwezo wa kujua saizi moyo umeanza kupump haraka, maana kuna threat nime recognize, au kuna mtu kanichomekea sasa hapa surge ya energy ile nataka nikapambane, unajua ya nipo tayari kwenye stress hapa.
Kuna changamoto huwa napata kwa wagonjwa wangu. Nimekuwa nikiwaeleza siku zote ni kwamba huwezi ukaondoa kitambi kama usipojua the science behind kitambi.
Sawa sawa.
Ukishajua sayansi iliyopo kwa nini unanenepa, ni rahisi sana kuondokana na kitambi.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano labda mama unampa guide kwamba unatakiwa ule hivi kwa utaratibu huu, lakini yeye anavuka mipaka kidogo, anajiongeza.
Ndio.
Anasema hebu ngoja nidokoe kaembe kipande. Umeona, kumbe hicho kipande cha embe kinavuruga ile sayansi ya kupungua.
Ambayo
Kwa hiyo kumbe jambo la msingi hapa, ili tuweze kuondokana na matatizo yote yanayotuzonga katika miili yetu, lazima kwanza ujifunze kwa kina, ukijue kile kitu.
ndio.
Kama ni stress sasa, kama mfano labda umechelewa kazini, bosi anakufokea, unatakiwa ujue namna ya kuhandle hiyo, kwa sababu unajua kabisa kwamba ukiamuru na wewe kuamsha ile sympathetic ya bosi na wewe, the way unavyo translate maneno ya bosi inakuwa ni
Yes. How am I supposed to deal? Nervous system. Bomu.
boom. Wow.
Na naamini wagonjwa pia hata wengi watapungua kuja. Kwa sababu umeshatako. Mfano unaongea sayansi ya mapishi, unaongelea bwana unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa kula. Huyo mtu lazima aweze kujitambua kwamba nina tatizo la mfumo wa ulaji.
ili aweze kupokea sasa ile dozi unayompa.
Umenikumbusha kitu. Nimefundishwa, mi nimesoma kwenye shule ya mapadri chuo kikuu. Kuna padri mmoja alikuwa anatufundisha medical psychology. Alituambia kwamba daktari, kama unataka kuwa daktari mzuri na wagonjwa wako wapate mafanikio mazuri unapokuwa unawatibu, unatakiwa mwili wa binadamu ugawanye katika two parts.
Yes.
Yaani sehemu ya kwanza ni mind, sehemu ya pili ni body.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo ukiugawanya mwili katika section hizo mbili, kwamba unatakiwa ujue hili tatizo ninalolitibu ni mind au hii tatizo ninalolitibu ni kiwiliwili, ni body.
Ndio. Mwili.
Sasa changamoto inakuja ni kwamba unawezaje kujua kwamba huyu mgonjwa kinachomsumbua ni mind au kinachomsumbua kina originate kwenye kiwiliwili, kwenye body, kwa sababu time stay ya mgonjwa kwa daktari ni ndogo.
Ndio. Yes. Na kipindi unataka umsikilize kwa kina, msururu ukiuangalia nje ni mkubwa sana.
Ni mkubwa. Kwa hiyo medical setting zetu, jinsi gani tuna manage magonjwa, tunahitaji transformation.
Yes. Ni changamoto. Natakiwa mabadiliko makubwa kwa sababu
Ndio maana mimi wanasema ni kwamba ni heri ni invest muda mkubwa kuwaelimisha watu wasiumwe, kwa sababu baada ya kuumwa hawakija kwangu siwezi kuweza kuwamudu, kwa sababu mimi natumia muda mwingi kumhudumia mgonjwa mmoja na niko peke yangu.
ndio kwa kabisa, na uko peke yako. Kwa hiyo wewe unaoccupy space moja na wakati na ukiangalia pia, yani mtu anakuja kwako ana chronic problem ya tumbo, umeelewa?
Yes.
Lakini pia ukimfuatilia vizuri utakuta tumbo liko connected na stress.
Mimi nadhani Bwana Ibra, siku moja tuje tuzungumze, au katika kipindi chetu kijacho tuje tuzungumze hasa namna ya kuweza kuhandle stress.
Yes. Ndio. Yeah, na
Hii natamani kabisa tuitengee nusu saa nzima kuja kuongelea namna ya kuhandle stress.
yeah, how to deal with stress. Na pia na je, what about the effects, madhara ya chronic stress kwenye mwili wa binadamu?
Mm. Okay.
Kwa sababu tumesema unapo activate sympathetic nervous system continuously, upo kwenye stress environment chronic, maana yake moyo unapiga irregular heartbeat.
Mm. Chronic.
Umeelewa maana yake? Kwa sababu mwili una anticipate hatari, ubongo una anticipate hatari, lazima kutakuwa kuna madhara. Ndio maana tumalizie mjadala wetu kwa kupitia tu walau athari mbili tatu.
Mm. Yes, tuna dakika kama 2 hivi.
Mbili hivi.
Mm.
Okay. Kwa sababu issue kubwa ya kwanza utakuta long term chronic effect, lazima iwe na effect kwenye moyo, kwa sababu ubongo umekuwa ukidili na hatari, ukidili na stress muda wote, unapiga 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 unapiga.
Okay.
Kwa hiyo maana yake tutategemea heart muscles kuwe kuna some problem. Kwa hiyo cha kwanza ndo chronic stress, tunategemea long term lazima kutapatikana tatizo la shinikizo la damu au mfumo wa moyo utakuwa na changamoto.
Mm.
Issue ya pili, kwa sababu under stress your heart also pump faster, inapiga haraka.
Ndio.
Stress hormone cause your blood vessels to constrict na kudivert oxygen kwenye muscles. Kwa hiyo yote moyo unaofanyisha kazi muda mrefu.
Mm.
Digestion system inaathirika, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ndio maana magonjwa mengi ya stress yanahusiana na tumbo. Muscles, nadhani unapokeaga wagonjwa muscles ziko tense sana kwa muda mrefu, na yenyewe ni miongoni mwa effect zake.
Yes.
Cha pili, sexuality na reproductive health.
Yes.
Maana yake stress ina athari moja kwa moja kwenye mfumo wa sexuality and reproductive system, tunauhitaji kwa lugha ya stahashe,
Yaani tunaweza kusema kwamba inaathiri mambo ya uzazi kiujumla.
mambo ya uzazi exactly. Kwa hiyo maana yake mwanamke kubeba mimba, mwanaume kuweza kuformulate.
Yes.
Kwa hiyo those are in nutshell, kwa muhtasari, effect za msongo na stress kwenye mwili wa binadamu.
Na ni kweli wanaume tunahitaji utulivu.
Kabisa.
Hata pale inapofikia kwamba umeshindwa kuperform vizuri, mwanamke anatakiwa akuongeleshe vizuri bila kutrigger sympathetic.
Sympathetic nervous. Kwa sababu anapokuambia huja perform tayari unashtuka.
Tayari unastuka.
Unaanza kujisikia kwamba hutoshi.
Ya, kuna nilikuwa nasoma stage za mwanaume toka anapokuwa anajiandaa na kushiriki tendo la ndoa mpaka anapofika kwenye orgasm mpaka anapotulia. Kuna stage moja inaitwa refractory phase.
Okay.
Yaani ni stage ambayo mwanaume anatakiwa aende kwenye hali ya utulivu baada ya kufika kilele. Sasa wanaume wengi wanachukia ile hali ambayo ni natural condition ya mwili, kwamba mwili unatakiwa uende kwenye hali ya utulivu baada ya kufikia kilele.
Ya mwili.
Wanachukia. Kwa hiyo ile inakuwa ni mojawapo ya kutrigger anxiety, ya kuparalyze moja kwa moja.
Moja kwa moja tendo asiweze kuendelea.
Yeah, badala ya waiting time iwe ndogo, basi waiting time inakuwa ya saa ya siku kwa sababu ya kuwa disappointed na kile kitendo, expectations.
Sasa na expectation na kwa sababu hakuna alotufundisha kwamba kuna bwana ni kawaida mwili kurelax, tutakutegemea uwe hivi kwa muda fulani. Sasa hatujafundishwa hivyo, na ukiangalia mwanaume yeye anakuzwa kwenye jamii kama ni mtu wa kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi uchawi upo huko.
Okay, wewe mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Kona ya Afya, tulikuwa na Bwana Ibra, yeye ni mtaalamu wa mambo ya kujitambua. Unaweza ukahakikisha unatufuatilia kila tunapoweka vipindi vyetu kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Karibuni sana wote ambao mmekuwa mkitufuatilia.